Habari za leo. Naitwa Lamek John Christopher. Yes, kama kawaida natokea Golden Nation na leo tupo kwa ajili ya kuweza kuendelea na masomo yetu ya Extraordinary Self Awareness. Last videos tumefanya sana kuhusiana na habari za kujua who we are, kujiintroduce sisi ni kina nani, lakini pia tukifanya comparison na product hizi ambazo zinatengenezwa kwa kawaida. Kwa hiyo today tutafanya vitu vitatu tofauti tofauti na vyote vitakuwa ni muhimu kwako kwa ajili ya kufanya uweze kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine kubwa zaidi ya kujitambua na kuelewa wewe ni nani na unatakiwa uishi vipi hapa duniani. Karibu sana Golden Nation na utafurahia sana sessions za leo ambazo zitaenda kuwa msingi kwako kwa ajili ya kukupigisha hatua moja kubwa zaidi ya ile ambayo ulikuwa unapiga katika maisha yako. Leo tutaongea kuhusu na vitu vitatu. Kitu cha kwanza ambacho tutazungumzia leo ni Golden Life Concept. Very good concept, Golden Life Concept. Lakini pia tutazungumza kuhusiana na belief, imani. Lakini pia tutazungumza kuhusiana na kitu kikubwa sana naita driving the arrow. Hapa tunaangalia moja kwa moja kuweza kumatch purpose uliokuwa nayo pamoja na vision yako katika maisha. Watu wengi sana wana purpose kubwa lakini bado hawana vision ambayo itawaongoza kwenye kutenda kutokana na purpose waliokuwa nayo. Karibu sana, tutaanza kuelezea issue za belief, tutaenda kwenye namna kumatch purpose pamoja na vision uliokuwa nayo. Kutoka hapo tutaenda kwenye the golden life concept. Okay, welcome back. Kwa hiyo tulisema ya kwamba leo tutaangalia vitu vitatu na tunaanza na kitu cha kwanza ambacho ni muhimu sana kwa ajili ya kutengeneza awareness katika maisha yetu. Kumbuka tuna focus kwenye extraordinary self awareness, na moja kwa moja kabisa tunaanza na kitu kinaitwa belief. What is the belief? Kwa maana nyingine tunasemaga ni imani au kuamini. Wengine wanachanganya na faith, lakini belief kama belief, what is belief? Kuamini au imani ni kukikubali kitu. Kwa maana nyingine tunasema accepting a thing as a true. Yani muda wowote unapokikubali kitu kama ni kweli unakuwa umeamini. Wakati tunasoma au wakati tunaenda kanisani au msikitini, mimi nakumbuka mara nyingi sana tulikuwa tunafundishwa kuhusiana na imani, na tulikuwa tunafundishwa kama kitu fulani ambacho ni kikubwa alafu kigumu. Lakini as the time nilivyokuwa nakuwa na nilivyokuwa nafuatilia kwa ajili ya kutengeneza extraordinary self awareness, nikaja nikafahamu ya kwamba kumbe ni kitu kikubwa kwa sababu kina matokeo makubwa, lakini sio kitu kikubwa kwa process ya kukifanya. Kuamini ni kitu kimoja rahisi sana, lakini matokeo ya kuamini ni matokeo makubwa sana. Kwa hiyo watu wengi huwa wanashindwa kutofautisha kati ya matokeo ya kuamini na kuamini kwenyewe. Kuamini ni rahisi sana. Kwa mfano, tulivyokuwa darasani tulikuwa tunafundishwa 1 jumlisha 1 sawa sawa na 2. Mwalimu aliimba mara nyingi zaidi alivyoweza. Dhumuni la mwalimu kuimba ilikuwa ni kutufanya tuamini 1 jumlisha 1 ni 2. Hivi ndivyo ilivyo. Tukakubali kwamba 1 jumlisha 1 ni 2, tukaamini. Vivyo hivyo hata katika table na mambo mengine yote katika maisha yetu. Uje kufikiria kwamba unapoamka asubuhi unatenda matendo unayoyaamini. Kwa mfano, unapiga mswaki kwa sababu unaamini asubuhi ukipiga mswaki unatakatisha meno yako, si ndio? Angalia dawa unayotumia kupiga mswaki. Wewe utatumia dawa hizi za kutengeneza industrial, lakini kwa watu wa vijijini wengine hutumia hadi mkaa. Wewe huwezi kutumia mkaa kwa sababu hauamini kwamba mkaa unaweza kuwa dawa ya kufanya meno yako yakawa masafi. Lakini watu ambao wanaishi vijijini ni watu ambao wanaamini kabisa kwamba mkaa unaweza ukasaidia kufanya meno yao yakawa masafi. Angalia pia unapiga mswaki kwa kutumia mswaki, lakini wenzako wengine wanasafisha meno kwa kutumia mijiti. Wewe hauamini kama mjiti unaweza kusababisha au kukuwezesha kutakatisha meno yako, lakini wenzako wengine wanaamini. Kwa ndivyo ilivyo.
Siku ambazo tunazitumia duniani tunazitumia kwenye kuamini. Kuamini ni sehemu kubwa maisha yetu kuliko vitu vingine vyovyote. Angalia, unakula chakula unachokiamini kwamba ni chakula. Ndio maana unakuta kuna kabila nyingine wanakula chura. Kwa mfano labda Wachina wanakula chura, lakini Mtanzania hauli chura. Unakuta kuna makabila mengine au mataifa mengine wanakula nyoka, lakini Mtanzania hauli nyoka. Ni kwamba tu hujakubali kwamba nyoka ni chakula. Na hii yote inatokea wakati tunapozaliwa na kukua kwenye jamii ya watu tofauti tofauti. Ndio maana kwenye jamii nyingine unakuta maji hayaitwi maji, lakini wanajua kuna kitu kinaitwa maji, lakini sio kwa lugha ya maji. Kwa hiyo yote ni imani. Kwa hiyo kuamini ni kitu kimoja kikubwa kikubwa sana, kwa sababu kina matokeo makubwa. Lakini kwenye process za kuamini ni kitu fulani ambacho ni rahisi sana. Chakula unachokula, mahali unapoenda, lugha unayozungumza, zote ni kutokana na imani. Kwa hiyo imani ni kitu cha msingi sana, na ndicho operation power tuliokuwa nayo sisi binadamu. Ukiamini kitu chochote katika maisha yako kinakuwa. Kwa kitu cha msingi ni kujua namna gani unavyoweza kuamini. Sasa kuamini kupo kwa njia tofauti tofauti, lakini njia moja kubwa kuamini ni kurudia rudia vitu. Unapokuwa unarudia rudia vitu, unatengeneza imani ya kwamba iko kitu ni kweli. Kwa mfano, angalia nyimbo ambayo huipendi, unapozidi kuisikiliza unaanza kutengeneza mapenzi nayo, hata utajikuta unaimba hata pasipo mwenyewe kujua au kuamua kushika mashairi yake. Kwa sababu gani? Umetengeneza imani na nyimbo ambayo ulikuwa unaisikia. Kwa sababu gani? Umerudia mara kwa mara, mara kwa mara, ikaingia kwenye subconscious mind. Tutasoma zaidi kuhusiana na issue za subconscious mind baadaye, lakini imani inatenda kazi moja kwa moja na subconscious mind yako, ambapo so far ukivirudia vitu mara kwa mara, ukiwa unarudia kitu mara kwa mara, mara kwa mara, unatengeneza imani. So leo subject yetu ya kwanza ilikuwa inahusiana na issue za imani. Ni muhimu sana kwenye maisha yetu, kwenye maisha yako, kwenye maisha ya jamii kiujumla, kwa sababu pasipo imani hakuna maisha. Life is all about believing. Believing is all about life. Life is about believing. Believing is all about your spirit. We are a spirit, and as a spirit tunapofanya kazi tunafanya kazi kwa imani. Karibu sana, nitazungumza vitu vingine kwa session inayokuja ambayo itakuwa ni driving your hero. How to match your talent and the vision. Unaweza kuwa na talent kubwa lakini ukawa hauna vision, hakuna mahali utafika kwenye maisha. Na unaweza ukawa na talent ndogo lakini ukawa na vision kubwa, utafika mbali mbali sana, kwa sababu vision is a direction.